Pamoja na shida ya mashamba baba yako aliuza ili usome. Pamoja na shida ya mashamba baba yako aliuza ili upate capital ufanye biashara. Alijiriski bila kujua yeye mbele ataishije. Ameuza ng'ombe zote, ataishije? Ameuza mifugo, ataishije? Aliriski mawazo yake, alijua ana invest kwa mtu mwenye akili timamu, lakini kumbe kiumbe chenyewe ni wewe. Umesoma, umemaliza, umepata kazi, huna habari na wazazi wako kabisa. Unajenga nyumba, una renti za kurenti, watu wanapangisha, wanalala nyumba nzuri, zina maumeme, mastima, maji, kila kitu. Baba yako anakaa kwenye kanyumba kanamuuliza, we mzee, nikuue leo au nikuue kesho? Kanyumba kamekaa mkao wa kuua mtu. We mwenyewe ukienda kijijini hurali, unasema nimekuja niwaone mara moja, nageuka. Unageukia kwenda wapi? Kaa wiki hapo kwenye yako kajumba, na wewe kakuulize, kijana, nikuue leo au? Wazazi wako wanateseka, unajengea nyumba nzuri wakae watu, wewe unalala kitanda kizuri, wazee wako wanalala tu vitanda, utafikiri machera za kubebea maiti. Wanajifunika tu blanketi, tumepotea na rangi, hatuna kala, kwamba kablanketi wakati kanatoka dukani kalikuwa na kala gani, kameisha. Wazee wanateseka, tusahani wanatolia, yani ni twa shida tu plastiki plastiki, twingine tumetoboka, wanazuia na ugali mchuzi usiende, yani wako hapo. We umejaza misahani kwenye makabati, utafikiri showroom, yani iko mle michupa ya chai, sijui mitu gani, wengine mpaka TV ambazo za zamani zile ziko na nani nyuma, umeyaondoa umeweka mafrati, lakini bado yale umeyaweka huko chumbani yamekaa yanakuuma kuwapa wazee. Alafu tunasema waliookoka wanyoshe mikono, unanyosha. Wokovu upi? Wa Yesu Kristo au wa Yesu Yusto? Wokovu wa Yesu yupi? Yesu Kristo au habari Yesu?